Bana, hii ni Mozo Classic TV, ni Teji Jolino Starlins aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na hawa nilionao ni kamati au viongozi wa kundi ambalo linaitwa BFF na kwa kirefu ni Best Friend Forever. Kama nilivyokuambia, nitakuletea update kuhusiana na kundi hili na tutauliziana maswali mbalimbali ili kuweza kuwajua kwa undani na kwa wigo mkubwa zaidi. Ebane kaka, mambo vipi?
Poa, namshukuru mzee wa mbinguni kabisa.
Sawa. Tupo leo kwenye uzinduzi wa Best Friend Forever, si ndio?
Ndio.
Best Friend Forever ina wale watu ambao tuseme imeundwa na watu wangapi?
Kwa muundo Best Friend imeundwa tu na watu wanne.
Okay.
Na mpaka sasa haina zaidi ya watu watano kabisa.
Sawa. Kwa nini mmependelea kuwa watu wachache na msiwe watu wengi ili kwamba muweze kuwafikia watu pia kwa ukubwa?
Kuwa wengi sio ndio kutenda kazi, na pia kuwa wachache sio kushindwa kutenda kazi.
Okay. Okay.
Moja ya sababu ya sisi kuwa wachache, tumejaribu kuona mazingira.
Sawa.
Wingi wa watu unatengeneza kama namna fulani ya kutaka kupanua aiza tena kuharibu kundi.
Okay.
Maana watu wanakuja, huyu anakuja na wazo lake, wazo lake, wakiwa kwamba hakuna maelewano, lile kundi linapasuka.
Okay.
Kuna watu wanaanza vikao vyao kwa wao, hawa sisi ni wa, hao wengine ni wa wale wanajivuna hivi. Lakini ndio maana tukaona hapana, tukiwa wadogo, ukianza na mmoja huendi kwa watatu, ukishika mmoja yani mnakuwa wawili, na hamwezi mkakaa wawili mkakaa kwa usalama, mtataka mpate watu wengine.
Okay.
Sasa wale watakao kuja kujiunga na ninyi wataanza kuuliza kwa nini mlitoka kwa wenzenu.
Okay.
Sasa ndo tukaona hapana, kwa kuboresha angalau tuweke utofauti kati ya wale walioanza na wingi, tuweke wachache, ili kuona kama hao wachache wanaweza wakaboresha kuliko wale walio wengi kabisa.
Okay. Ipi ni vision ya BFF kwa maisha yetu ya kawaida na future ya kesho ya BFF?
Asante. Kama msemaji, BFF ina vision ya kurejesha tu uhalisia wa mtu kama alivyokusudiwa hapa duniani.
Okay. Okay.
Nataka nipanue hapa.
Sawa.
Kila mwanadamu ana kipaji. Sasa kama kila mwanadamu ana kipaji, kuna wale wasiotumia vipaji vyao kwa sababu tu ya kuelewa kwamba anacho na namna gani ya kutaka kukitumia.
Okay.
Sasa kwa kesho tunatamani kutengeneza watu walio na uwezo wa kutumia vipaji vyao wakiwa na uhuru kabisa.
Okay. Sawa, lakini pia tumeona kwamba mmejibezi sana kwa kile ambacho mmekwenda kutoa kwa ajili ya kusaidia jamii ambayo inatuzunguka. Mlijibezi sana kwa watu ambao ni walemavu, mayatima, wazee, in short niseme watu wasiojiweza. Kuna matarajio labda mnaweza mkawafikia jamii ambao sio jamii hii ya ndugu zetu ambao wasiojiweza, au ndo mtaishia hapa hapa kwa hawa kama walengwa wenu?
Asante. Nirudi tu kukataa neno moja kwamba walengwa wetu.
Okay.
Wale tumetoa ile ni zawadi kwa wazazi waliotulea wakatupa maadili mema, na katika kutupa maadili mema tuwarudishie nguvu tulizonazo kama baraka ya kazi zao walizozifanya kwa ajili yetu.
Okay. Okay.
Lakini pia jambo la kupanua wigo kutoka kwao uliotumia kama walengwa, sisi tunatumia kama wazazi wetu, kwenda kwa wengine, hususan tumebezi vijana.
Okay. Sawa.
Tutakuwa na nyakati za mafundisho, tutakuwa na tuma ibada twa kufundisha vijana wenzetu kwa uwezo tulionao na kwa taaluma tulizonazo, tuzihamishe kutoka kwetu kupatia vijana wenzetu.
Wenzenu.
Mfano, tunaweza tukawa kwamba kwetu hatuna mwanasanaa, lakini tunaweza tukapata kijana mwenye uwezo wa kufundisha sanaa, akapate nafasi ya kufundisha wale vijana wenye sanaa ili waelimike katika sanaa.
Okay. Okay.
Kuna vijana waimbaji wa kwaya na taaluma mbalimbali.
Okay.
Tuna taratibu za kutafuta ni nani anayeweza kusimama na wale ili wafanye kile kitu kama taaluma ya maisha yao.
Okay.
Kwa kupanua wigo, hatuishii tu kwa wale wazazi wetu.
Okay. Sawa.
Asante.
Aha. Na tumeona leo mlikuwa na watu ambao wanafanya maigizo au kwa lugha ya kitaalamu ya kile walichokifanya wanaitwa comedy, si ndio? Standard comedy ambayo wameperform pale ili kuweza kufikisha ujumbe kwa kile ambacho mmekwenda kukifanya siku ya leo. Na kwenye jamii ambayo inatuzunguka, vipi watu wanawachukuliaje nyie kama kundi la BFF kuweza kushirikiana na watu ambao wanafanya comedy?
Ukitamka neno comedy watu ndo kama wanalitumia kwa namna isiyo sahihi.
Okay.
Lakini ngoja mimi nilitumie kwa lugha ya familia, sanaa.
Sawa.
Wao wanajiita wasanii, wana sanaa.
Sawa.
Shida tulionayo jamii kuelewa maana ya kile anachokisema aidha kile anachokitenda ndo tatizo.
Sawa.
Neno sanaa sio tabia, sanaa ni kipaji.
Okay.
Sasa kwa nini tumewachukua wale? Jamii inawaona kama watu wasioweza kumtumikia Mungu.
Okay.
Watu wasioweza kutumia kile kitu kwa faida ya jamii kwa ajili ya Mungu.
Okay.
Kile ni kipaji, na kipaji wamepewa na Mungu. Sio mimi, sio baba ya yule mwana, yani yule msanii, ni kipaji.
Sawa.
Na kama amepewa kile kipaji hakitumikii kwa faida zake.
Okay.
Akiwa nakitumika, anatumika kwa faida ya Mungu aliyemleta hapa duniani.
Okay.
Sasa jamii yetu baada ya kuwatafsiri vibaya wale vijana wana sanaa, na wao wamehama kutokujua kwamba kile kipaji ni sehemu ya maisha yao kutoka kwa Mungu.
Okay.
Sasa kumbe wana uwezo wa kutumia kile kipaji kwa utukufu wa Mungu ili kufundisha jamii iliyopo kwa wakati huu.
Okay.
Sasa baada ya kuona kwamba wanaweza kutumika kitu ambacho jamii inaweza ikafaidi, wanaweza wakawezesha igizo.
Okay.
Ninakumbuka kijana mmoja anaitwa Brian Deacon, Mwingereza.
Okay. Okay.
Alicheza filamu ya Jesus mwaka 1979.
Okay.
Leo ulimwengu wa Ukristo unashuhudia kabisa kwamba aliyoyatenda yamewezesha kuinuka kwa Ukristo kwa kiwango.
Okay.
Na alikuwa mwanasanaa tu. Sasa kwa nini yule wasimuone msanii? Hawa ndo waone wasanii. Tatizo ni tafsiri.
Okay.
Sasa kwa kutaka kuonyesha jamii kwamba vile vipaji walivyonavyo ni kwa sehemu ya utukufu wa Mungu, ndio maana tumewaleta watoe yale mawazo ya kuona kwamba wamekipata kwa bahati mbaya, aidha wamekitoa mahala popote, walete kile kipaji kimtumikie Mungu kwa faida ya Mungu.
Okay. Okay. Na tumeona kwamba wao walikuwepo hapa na wewe umetuambia kwamba kundi lenu la BFF mwisho lina watu watano, si ndio?
Ndiyo.
Je, kuna matarajio yote kwamba mnaweza mkaongeza watu aidha wao au watu wengine kwenye kundi lenu?
Asante. Nafikiri umesikia kwamba tumewaleta.
Okay.
Ni majaribio ya kuona kama ndani yao naweza mkawa ile nguvu ya umoja.
Okay.
Ili tuone kwamba tunaweza tukawaweka kuwa sehemu, aidha tukatumika nao kama sehemu nje yetu.
Okay.
Kabisa.
Hapa kwenye sehemu nje yenu hii imekaaje?
Asante. Nikisema sehemu yetu ni kama kuwa kati ya watano.
Sawa.
Ile main body.
Okay.
Lakini pia kama sehemu nje wanaweza wakawa wana BFF lakini ile body wasishiriki.
Okay.
Ndiyo.
Sawa. Na vipi kuhusiana na jamii? Huenda kuna watu ambao wataangalia kupitia Mauzo Classic TV ambao nao pia wangekuwa na shauku ya kuweza kujiunga na nyie. Watu kama hao unawaambia nini?
Asante. Kwenye taratibu na mipango yetu tunahitaji wawekezaji.
Okay.
Wawekezaji si wenye hela tu, hata wenye vipaji.
Okay.
Yes, tuliongea hicho wazi na wale wenzetu wana sanaa kwamba tunahitaji watu wenye vipaji. Ili kipaji nilicho nacho nikihamishe kwa mtu mwingine.
Okay.
Ninavyojitegemea mimi na yeye ajitegemee. Akishajitegemea, kiwango cha kutegemea watu kitakuwa kidogo.
Okay.
Ndo vision yetu.
Sawa.
Kabisa.
BFF ni kundi ambalo linaitwa Best Friend Forever, si ndio? Na Best Friend Forever kwa muonekano wa kawaida limekaa kama ni kundi tu la vijana ambao ni marafiki ambao wanataka kudumisha urafiki wao, si ndio? Vipi? Nimesikia pia lengo lenu ni kuweza kuwaleta watu ili wasiwe Mzigo kwa watu wengine, ina maana kwamba wawe ni watu ambao wanajitegemea binafsi. Na pia umesema kuna watu ambao inabidi wawe waweze kumjua Mungu na kujua kile ambacho wanacho ni kusudi la Mungu kutoka kwao. Je, kuna uhusiano gani kati ya BS, si ndio, BFF na mambo ya dini?
Oh yes. Hilo jambo liko vizuri.
Okay.
Dini kuitafsiri ndo ilitukoroga.
Okay.
Lakini hapa tulikuwa tunakusanyika kama sehemu ya darasa inayokusanyika vipaji vingi.
Sawa.
Sasa kama eneo linalokusanyika vipaji vingi, vile vipaji vinabidi vijitangaze.
Sawa.
Mfano, mtu anaitwa mchungaji, ni kipaji tu. Mtu anaitwa mwalimu, ni mwanasanaa mwingine, ni kipaji.
Okay.
Lakini sasa tulivyopokea swala la dini, tulilitenga na vipaji, tukaona kwamba kuna vipaji vinavyoweza kutumika kwenye dini, uimbaji, uchungaji, uinjilisti, kwamba vile vipaji vinatumika tu kanisani.
Sawa.
Mwinjilisti anapotoka hatoki kwenda kanisani, anaenda kwa jamii.
Ndio.
Anaenda na kipaji chake. Na anapokuja na mimi kwenye kanisa, hawezi kunitumia tu kwa kipaji chake, aelewe kwamba na mimi nina kipaji kinachoweza kusogeza ule uinjilisti wake.
Wake.
Sasa niende moja kwa moja, uhusiano wa BFF na kanisa. BFF ni vijana tu wanaomwamini Mungu.
Okay.
Na hapa kanisani kuna watu wanaomwamini Mungu.
Mungu
Sasa mchanganyiko wa hawa walioko hapa na sisi sote ni watu wa Mungu mmoja.
mmoja.
Ndio maana tumeona hapana, tupate nafasi, maana sisi ni vijana wa hapa na hatuwezi tukaenda nje ya hapa, kama sehemu ya kuwezesha vipaji vingine, kama vile mchungaji anavyosimama kuwezesha kipaji cha uinjilisti na kingine na kingine.
Okay. Ndio.
Hivi ni vipaji vingine ambavyo tungeweza kuviwezesha katika Mungu ili vijue kumtumikia Mungu.
Ndio.
Huo ndio uhusiano tu mzee.
Sawa. Na leo kulikuwa na shughuli ambayo mliweza kuwasaidia watu, si ndio?
Ndio.
Mliweza kuwapatia watu mazawadi mbalimbali ikiwemo sabuni ili watu waweze kujikimu wenyewe na kuweza kujitegemea. Idea hii au mawazo haya mwanzo wake ulikuwaje?
Oh yes. Ni kama mwanzo wa BFF kabisa.
Okay.
Ili wazo nitaongea mawili, lakini kuna mtu nitampea aongee.
Sawa.
Ili wazo lilianzishwa tu na vijana.
Okay.
Vijana tu ndo walianza wakaona hapana, tunaweza tukawa na mawasiliano. Kwa na mawasiliano ikatoka hapo, hapana, tunaweza tukachanga baraka zetu. Ninaweza nikawa na sabuni, wewe ukawa na wavu, tukaenda kuoga.
Okay.
Wewe una kiatu, mimi nina tisheti, huyu ana suruali. Sasa huyu mwenzetu hatoki, ana mwaliko. Sasa inabidi tufanye moja mbili tatu ili huyu hakikishe kwamba ametoka.
Atoke. Okay.
Yaani ni kuchanga tu baraka hiyo tu. Lakini katika hayo nitamuomba hata kama hajajitambulisha, mimi nimwite katibu, atakuwa na neno la kusema.
Katibu. Sawa, ngoja ngoja, kabla hatujaenda kwa katibu, si ndio? Hapa tuna watu wengine na mimi, wewe kama msemaji ndo ningependelea sana uweze kuwatambulisha kabla ya mimi kwenda sasa kwa kila mtu mmoja mmoja na kuweza kumuuliza swali moja mbili tatu.
Ndiyo. Kwenda kwa katibu.
Ningeomba wewe hapa tunaanzia upande huu wa hapa.
Asante.
Upande huu, huyu ni nani?
Huyu hapa ndiye msimamizi wa Best Friend Forever.
Okay.
Huyu hapa kwa majina atajitambulisha.
Sawa, tunaenda moja kwa moja. Tunaenda moja kwa moja.
Okay, asante.
Kwa majina naitwa Ramadhani. Hayo tu.
Hayo tu. Wewe mwenyekiti bwana Tamba.
Si umeniambia tu nijitambulishe tu basi. Kuna kingine?
Bwana mwenyekiti hana mengi. Tunaenda upande huu. Kaka hapa.
Asante. Huyu hapa ndiye katibu wa BFF.
Okay.
Asante sana.
Sawa. Bwana katibu, mambo vipi?
Fresh kama kawa kabisa.
Kama kawa. Bwana, katibu unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Enoch, mkaaji wa kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, zone ya 7, kijiji cha H ya 3.
Aha.
Yeah.
Sawa, na mwisho kule kabisa. Mwisho kabisa hapa.
Okay.
Mwisho twende.
Huyu hapa kwa lugha moja naweza nikaita mstaff.
Okay.
Kiongozi mstaafu. Yeye ndo alikuwa kabla ya huyu.
Okay. Okay.
Lakini sasa anasimama kama manager. Ndio.
Kumbe hapa nina watu bana, mimi nina watu wakubwa sana leo hapa BFF, lakini sema tu ndo nilikuwa sijaambiwa. Meneja, mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mambo yanaenda Bana, meneja unaitwa nani?
sana. Gerard.
Gerard.
Hey.
Bana, ngoja kabla nitakuja kuwapiga piga tu swali swali twangu kidogo hapa ili watu waweze kufunguka na kusanuka kuhusiana na BFF, si ndio? Mwanzilishi wa BFF, je, ilikuwa ni kundi la watu au ni idea ya mtu baadaye ndo akawahusisha watu wengine BFF ikawa kama ilivyo leo?
Asante. Ilianza kama marafiki, tunasalimiana tu.
Okay.
Likatoka wazo kwa binti yetu, nafikiria leo hayupo. Sasa kwa shughuli, unajua walio na shughuli mbalimbali, Yes.
Yeah, tunaelewa.
Hayupo hapa, akatoa wazo kwamba kwa nini tusingeweza kwamba tutoke kwenye kusalimiana na tusaidiane sisi kwa sisi ili jambo tulipanue.
Okay.
Tuwabariki na watu wengine ambao wako nje na hivi tulivyo.
Okay.
Hilo wazo lilipotoka tukawa tumelikubali sote.
Okay.
Na ndio maana umeona angalau kwa nguvu ya baraka tumeweza kufika siku ya leo na likao limetendeka hili la leo.
Sawa. Huenda ningeuliza hili swali ili kuna makundi mengi sana hapa kwetu na tumeona kuna makundi ambayo yanajihusisha sana na party nyingi nyingi au wana ma event mengi mengi ambao yanahusisha pombe, yanahusisha vitu vingine ambavyo ni vya kidunia zaidi. Utofauti kati wa BFF na makundi mengine ni yapi?
Utofauti ni mkubwa sana. Maana umeanza kusema kuna makundi mengine ni kwa sababu ya pombe tu. Sisi la kwetu kabisa ni kudumisha urafiki na kubadilishana vipaji.
Bas.
Bas.
Aha. Neno lolote baada ya wewe kuweza kufanya nyinyi kuweza kufanya group la BFF kuweza kufanya hili ambalo mmelifanya leo la kuweza kugawa misaada, mwitikio wa jamii ulikuwaje?
Tunamshukuru Mzee wa mbinguni.
Okay.
Kabisa. Kwamba hatukutegemea baada ya sisi kujiandaa vijana wadogo ambao hatuna sapoti yoyote kama wengine walio na masapoti na tulivyohusisha kanisa hapa, likawa imetuambia hapana, tutajitahidi kidogo kuwaona wazee fulani fulani watakaoweza kupokea hizo baraka mnazokuja kuwapa kama wazazi.
Okay.
Tulikuwa takriban na watu angalau na kanisa nzima na watu wote, hatukukosa kama 100 kama na vitu.
Okay.
Kabisa. Tunaamini kwamba kama mwanzo ni hivi, mwitikio utakuwa bora kuliko leo.
Sawa.
Katika swala la mwaliko tunategemea tulikuwa vizuri.
Okay.
Asante.
Sawa. Na kuna swala ambalo kidogo watu wanaweza wakawa wanajiuliza na hata mimi hapa nilipo linatembea kichwani kwangu kwamba mmewezaje kufanya vitu hivi kwa ukubwa wakati nyinyi ni watu wachache? Je, labda hii kitu sio kwamba inawaminya sana kwa kuweza kufanikisha jambo kwa sababu ya uchache wenu?
Kuminywa na kutokuminywa inatokana na moyo uliojitolea.
Okay.
Lakini kwa sababu tumejitolea kugawa baraka na wazazi, hatuoni tulichokifanya.
Okay.
Tunaona kile walichokishukuru wazazi baada ya kupata kile tulichowapea.
Okay.
Bas.
Neno moja kwa jamii nzima ambayo ni ya hapa kwetu na hata nje ya hapa ambayo wanapenda au watavutiwa na hichi ambacho mmekwenda kukifanya.
Mimi ni waalike wote walio na vipaji wasogee pamoja na hawa wachache waliotenda leo, ili tufanye zaidi ya hichi kilichoko hapa.
Okay. Okay.
Kama nilivyoongea kwamba baraka zako na baraka zangu ni tofauti.
Hakika.
Lakini wewe ni lango la mimi kupita. Ukifunga mlango, yani mimi hapa ninaathirika. Maana mimi kuvuka inategemea kufunguka kwako. Sasa ukificha kipaji ulicho nacho, cha kwangu kitakuwa kimefifia kwa sababu kinategemea kipaji chako.
Okay.
Ndio maana tunasema kwamba tunaualika ulimwengu wa vipaji. Tushirikiane ili kuwezesha vipaji vinavyojulikana na visivyojulikana vipate kusimama na kuanza kutumika kwa ajili ya faida ya jamii.
Okay. Sawa.
Nitauliza mambo machache kuhusiana na nembo ambayo ni nembo yetu ya BFF. Hapa kwenye nembo nimeona kuna ndege kama njiwa ambaye amepaa, na pia kuna mikono ya watu wawili wamesalimiana, na rangi ya kijani na rangi ya bluu, ishara ya hivi vyote.
Ndiyo.
Tunaanza na mikono.
Asante. Mikono ni mikono miwili ya watu tofauti.
Okay.
Ni kama mkono wa mshikamano. Ninakumbuka kwa masuala ya dini kuna sehemu fulani hivi kwenye Biblia wakati Paulo anapewa kazi na Mungu. Kuna wakati amesema kwamba walipoijua neema niliyo nayo, Yohana na walikuwa wanasema kwamba Yohana na Barnaba walitupa mkono wa ushirika.
Okay.
Yakobo na Yohana baada ya kutambua vipaji tulivyo navyo walitupa mkono wa ushirika, ili sisi twende kwa watu wasiotahiriwa, kwa mataifa, wao wabaki kwa wanani?
Wa ushirika.
Kwa waliotahiriwa. Sasa huu mkono unaashiria urafiki wetu na mshikamano wetu katika kutenda lile tunaloweza kulitenda.
Okay. Asante. Jambo la pili, njiwa.
Okay. Njiwa imeashiria urafiki katika swala la sheria za mbinguni zinazoweza kutenda kazi hapa duniani.
Okay.
Alikuja msaidizi anayeitwa Yesu Kristo.
Okay.
Anasema jambo moja kwamba mwache mimi niende, lakini tamruhusu Baba awaagizie rafiki, awaagizie msaidizi mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu.
Okay. Sawa.
Sasa huyo rafiki atakuwa nanyi milele. Sasa kama best friend forever, haijalishi kwamba kuna wakati wa maisha yamewekwa kwenye awamu.
Okay.
Huyu anaweza akatoka mwaka 2005, huyu akatoka mwaka 2026, na miaka imetofautiana. Lakini huyu urafiki wake kwangu umeunganishwa na huyu aliye rafiki yetu wa milele. Na kwa sababu tuna rafiki wa milele, naye huyu ni wa milele, kwa sababu hata tukifa bado tuna kazi ya kutenda katika ufalme wa Mungu.
Okay. Oh, haleluya.
Kabisa.
Ebani ni hatari. Hii moja ni hatari. Unajua kwenye kuunda mambo kuna kitu ambacho ni ubunifu. Unajua mtu kuweza kuifungua hii nembo kabla hujaambiwa ni kitu ambacho sio kirahisi. Na tunaenda hapa naona kuna globe ambayo ina nitauliza tu kuhusu rangi, lakini nimeshaona hii ni dunia.
Ndiyo. Ndiyo.
Hizi rangi mbili zinaashiria kitu gani?
Asante. Kuna rangi ya kijani, ni mazingira tunayoyaishi.
Okay.
Kwa sababu baada tu ya kuumbwa kwa dunia, nchi yote ilikuwa haina chochote. Lakini Baba wa mbinguni akasema neno moja kwamba umande ukashuke. Umande uliposhuka, kitu kimoja Biblia imeshuhudia ni kwamba ardhi ikachipusha mimea, na kila mmea una rangi ya kijani.
Okay.
Ndio maana hata kwa damu yako wakiangalia tu kwenye mishipa utaona kijani kinachoenda kama weusi kidogo. Yaani wewe ni component ya majani katika swala la uumbaji.
Okay.
Yaani katika Mungu alipokuwa anaumba alichukua vitu mbalimbali ili aufanye huu mwili wewe uliyetoka mbinguni ukaemo.
Okay.
Na kuna hichi cha bluu hapa. Hichi cha bluu ni kwamba sisi hapa duniani ni watu wanaowakilisha mbingu.
Okay.
Ndiyo.
Blue ni watu wanaowakilisha Bado hii kitu ulikuwa unaijua kwamba blue inakaa na watu wanaowakilisha mbingu.
mbingu.
Tunakusanua kuhusiana na kile ambacho wana BFF wanakifanya. Bwana Katibu, Naama natoka kwako bwana, wewe tushapiga story nyingi na naenda upande wa pili. Katibu, Hadi kufikia hatua ya kufanya sherehe, budget huwa ni siri ya mtu, lakini pia mnaweza mkatuambia kwamba mligharamia kiasi gani.
Ndio.
Hivi iliwagharimu kiasi gani?
Nafikiri kwa hapo mwanzo ulitangulia kusema budget ni siri ya mtu. Kiufupi tu niseme ukweli, tuligharamika, na ukitaka kitu chako kiwe bora lazima ukubali kugaramika.
Kugharamika.
Gharama imetoka, ni kweli.
Sawa, na wewe kama katibu, maana katibu ndo mkongoaji pia nafikiri, si ndio? Kuhakikisha kila kitu kinaratibika. Hawa jamaa walikupa changamoto gani?
Changamoto ni nyingi. Ili kufikia malengo kuna changamoto tele tele. Yaani changamoto zipo nyingi sana. Changamoto zipo nyingi sana, lakini tu tumshukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa Hafla imepita salama na bado unajua siku zote ukipitia changamoto kwenye maisha zinakupa fursa ya kujua kama hapa nilipitia changamoto hii, basi kabla ya kuanza kitu kingine kwa awamu nyingine natakiwa kwanza nitengeneze mazingira haya ili niepukane na changamoto hii. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo tulipitia, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa tumewakilisha kile tulichokitafuta kwa muda, na sasa hivi tunamshukuru Baba mbinguni tu, mambo yanaendelea kuwa vizuri kwa BFF.
Sawa, na hivi mkikutanaga majority mnapenda kutumia slogan gani ili watu wawatofautishe, muweze kujitofautisha na watu wengine?
Rudia swali kidogo.
Ili muweze kujitofautisha na watu wengine, majority mnapendelea kutumia slogan gani?
Asante. Mimi haina shida.
Niulete kwako.
Mimi ndo msemaji bwana. Vitu vingine usio nagusa viongozi wangu.
Haya.
Sasa nagusa viongozi wangu bwana.
Twende, tupatie slogan.
Baba wananiheshimu. Na mimi najua nafasi zao.
Najua. Najua.
Basi unasikia mpaka mwingine nimekupa habari kwamba ni program manager. Yaani yeye ndo anatoa ratiba ya kila kitu kitakachokuwepo.
Okay.
Okay, slogan ambayo tunaitumia sisi ni inayoeleweka tu. Rafiki mzuri azidi ndugu mbaya.
Ndugu Bwana.
Tuliwaza kitu kimoja.
Okay.
Kuna kitu kimoja wahenga wanasema kwamba damu ni nzito kuliko maji. Sisi tulienda kuwaza kulingana na mazingira, tukaona saa moja yule mhenga aliongea kulingana na mazingira yake.
Okay.
Lakini kwa mazingira yetu kwa sasa, angalia maji nayo ni mazito kuliko damu.
Okay.
Nataka nieleze hapa. Kuna ndugu wanaotuachilia, lakini rafiki, watu wa mbali wanatufanyia mema.
Hawezi kuacha. Okay, wapo.
Wanatufanyia mema kabisa. Sasa ndio maana sisi tukaona hapana, hata undugu ni urafiki.
Okay.
Tunaweza tukawa ndugu bila urafiki.
Hamna kitu.
Ndio maana sisi tumeanza na urafiki ulio bora kuliko ndugu usiokuwa na urafiki.
Okay. Sawa. Niende kwa manager. Unajua manager, ngoja nipite hapa. Manager bwana ni mtu mkubwa sana kwenye kundi.
Kabisa.
Kuwameneji watu sio kazi rahisi. Ni ugumu gani meneja unapitia kuwameneji watu? Alafu nikiangalia hapa kuna ambao wanakuzidi umri, na wewe kama kiongozi wa BFF, sema neno moja kwa jamii ya Nyarugusu ambayo inawatazama leo kupitia Mauzo Classic TV.
Sawa, tuseme shukrani sana kwa ambao wanatutazama na ambao wameshirika na sisi kwa leo. Tutazidi kufanya vingi. BFF bado tupo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, mimi labda ningependelea kitu kimoja ambacho tukifanye ili kuweza kuhitimisha hichi ambacho tulikianza leo. Wewe msemaji, neno lako la mwisho, kwa watu wanaokutazama kupitia Mauzo Classic TV.
Neno langu la mwisho kama msemaji wa BFF
Okay.
ni washukuru kwa sababu watakapoona hichi kuna kile kitakachosema na mioyo yao.
Okay.
Ajalishi kwa ubaya, ajalishi kwa uzuri, waje nacho tuchambue, tuone ni kipi tunachoweza kukifanya katika kuboresha hichi ambacho kimefanyika leo.
Okay. Okay.
Asanteni sana.
Asante sana. Hivi watu wakitaka kushirikiana na nyinyi kwa namna moja ama namna nyingine, mnapatikanaje? Mnapatikanaje?
Oh, wow. Kulingana na taratibu za kidijitali kuna mambo tuna seti kidogo kidogo.
Okay. Okay.
Maana inahitaji wenye vipaji. Sasa kwa haraka kabisa kuna namba yetu ya ofisi. Hiyo namba ya ofisi, mtu yeyote akiwa mahala popote, WhatsApp, ukienda kwenye mitandao hii ya kutumia simu, namba ya simu bado tunapatikana.
Okay.
Hiyo ndo namba ya ofisi.
Okay.
Ni 074 88 64 176.
Okay. Rudia tena.
Kwa Tanzania ni alama kujumlisha 255 74 88 64 176.
Okay. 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 Asante sana. Hii ni Mauzo Classic TV. As you know, tunakuletea update za kijanja zaidi sana, na leo nilikuwa na wana BFF ambao wao wanajitolea kwa ajili ya kuweza kuunda, kutengeneza uhusiano wao na jamii, lakini pia ni watu ambao wanapenda kuwasaidia watu kwamba tuvushane ili tuweze kujitegemea. Nyuma kamera ninaye J Modo ambaye always Anakuwa akinifanya unione hivi nilivyo. Niite Jijolino Star Lens. Usikose kusubscribe, kulike na comment. Pia usikose kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata kile ambacho kinajiri kutoka hapa kwetu Mauzo Classic TV. Tukutane kwenye comment, tukutane kwenye section ya comment ili uweze kuleta mapuru na makontri kwenye hichi ambacho kimekwenda kufanyika. Hiyo ni lugha ya wenzetu. Tukutane next time. Ciao.